Mwanaume mmoja aitwaye Juma Gidera mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa kijiji cha Imbilili Babati Manyara, amehukumiwa kifungo cha maisha kwenda jela kwa kosa la kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miezi 6. Mtuhumiwa anadaiwa kufanya tukio hilo Mei 22 huko katika maeneo ya Kiru 6, tarafa ya Mbugwe, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Akitoa taarifa hiyo, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Manyara ACP Limited Mhongole amesema hukumu hiyo imetolewa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Manyara. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Manyara limezungumzia ajali iliyotokea huko Measkroni, wilaya ya Katesh, mkoa wa Manyara, katika barabara kuu ya Katesh, ambapo gari aina ya Scania limegonga pikipiki ambayo ilikuwa na watu watatu na hatimaye kupoteza maisha. Ripoti ya AyoTV kutoka Manyara, naitwa Charles Mangwe.
Tumepata mafanikio katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Manyara. Ni kwamba mnamo tarehe 26 mwezi wa 5 2022 huko maeneo ya Kiru 6 kata ya Kiru tarafa ya Mbugwe wilaya ya Babati mkoa wa Manyara, mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 6 alilawitiwa na Juma Sani of Hamisi maarufu kwa jina la Gidera, miaka 40, Msandawe, mkulima Muislamu, mkazi wa kijiji cha Imbilili, ambapo tarehe 10 mwezi wa 8 mtuhumiwa huyo mbele ya hakimu mkazi Kimaro alihukumiwa kutumikia kifungo cha maisha jela. Vile vile mnamo tarehe 13 mwezi wa 8 2022 majira ya saa 1:30 asubuhi huko Mescron wilaya ya Hanang mkoa wa Manyara katika barabara kuu ya Babati Katesh, gari lenye namba za usajili T 911 DUC na trela namba T 385 BJE likiendeshwa na dereva aitwaye Miraji Sani of Shabani maarufu kwa jina la Musa Msambaa, miaka 26, mkazi wa Duga, Tanga, aligonga pikipiki yenye namba za usajili MC 576 DHU aina ya King Lion iliyokuwa ikiendeshwa na Alfred Sani of Joseph Mwilaki, miaka 24, Mkristu, mkulima na mkazi wa Mescron, na kusababisha vifo vya watu watatu. Dereva wa pikipiki na abiria wawili ambao ni Teofili Sani of John Mwilaki, miaka 40, mwenyekiti wa kijiji cha Gethaguru, mkazi wa Sekaderu, na wa pili anaitwa Andrea Sani of Teofil, miaka 18, Mwilaki, mkulima na mkazi wa Sekaderu Getharu. Dereva wa gari pamoja na gari husika amekamatwa, yupo kituo cha polisi Hanang kwa mahojiano. Na chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa gari kubana upande wa kushoto wa barabara ambako ndiko dereva huyo wa pikipiki alikuwa anaendeshea pikipiki yake. Tunatoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa ili kuendelea kupambana na vitendo hivi vya kinyanyasaji vya jinsia na watoto ambavyo vinarudisha nyuma maendeleo ya mtoto na jamii kwa ujumla. Pia ni vyema wananchi wanaoishi karibu na mapori ya hifadhi ya wanyamapori wachukue tahadhari dhidi ya wanyama wakali wanaoweza kuwaletea madhara. Vile vile tunaendelea kutoa wito kwa madereva na watumiaji wote wa barabara kuzingatia alama za barabarani na kutii sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali zisizo za lazima kwa kuzingatia alama hizo na ishara mbalimbali zinazowaongoza wakiwa barabarani wanaendesha vyombo vyao vya moto.